Hey, nimekam stage, nimepata train na come in 18 minutes. Na place naishi ni karibu sana na mtaa. So I'll just walk nikapigia story. Unajua mimi hii channel yangu ni ya storytelling. Hey, tunapanda stairs. Leo jua ni kali. We are 34 degrees Celsius. Hey. Mpaka leo boss ameniambia Afrikanische Sonne. Akimaanisha African sun. Kamwambia zi. In Africa si hatufiki 34 except some parts in Kenya. So tutembee hivi nikapiga story. Leo kuna kitu imeanza inaitwa Ferien Sommer ama ni Sommerferien ama ni Sommerferien, kitu kama hiyo. Watu hizi ni hawaendi shule saa hizi, wako tu mtaa, wametulia. Hata wasee wamefunga majob wengine because ni ka holiday ka watoi. So most things ama most companies, kama uko na family unapatiwangwa leave days saa hizi juu kama mmeoana sasa, niliwaambia huku Germany kama umeoa uko na shida mingi sana. Kama umeoa uko na shida mingi. So as long as uko na family in Germany you have to follow the rules. As in bibi anafanya kazi jioni, wewe unafanya asubuhi. And then kuna ile shift ya kupeleka mtoi shule. Like unaweza mpeleka saa hizi, mwingine ampeleke kesho, ama umpeleke asubuhi. Bibi akitoka job anamchukua. So saa hizi wamefunga. Ni wakifunga inamaanisha hakuna kindergarten, you have to stay in your house with your kids. So wasee wengi saa hizi wamefunga job. Wengine wako ma holiday, wengine wamechukua leave days, kitu kama hiyo. So in Germany kuna rules, na hizo ndio rules. So kuja huko kudhani sasa mimi ndaenda nizae nikuwe slay queen, nitakuwa na slay kila weekend. My friends, katoi katachukuliwa na kaende kwa wazazi wenye wako na adabu, wenye wanafanya kazi. Kuna wazazi huko nini wamekaa tu, hawananga watoto, ngojanga wale wamechukuliwa from irresponsible families, wanawaletea wanalea kama washosho wenye hawakuzaa. So unapatanga kama Jugendamt ikichukua mtoi wako inampeleka huko, mtoi anakaa huko, analelewa huko kama wao. Yaani within one year mtoi amekusahau, anawaita dad and mom, wewe amekusahau kabisa. Wewe mjinga mwenye huwezi lea mtoto, huwezi take care of mtoi, mtoi anachukuliwa anaenda. So jamani, mambo ni mengi. Sasa hii ni home ya wazee. Ukifika some age in Germany, as long as you've been working in Germany, uko na pesa kako, and then umefika 70 years, 80 years, haujiwezi, ama uko na mali mingi and then uko na watoto lakini wako very greedy, wanakuchukuanga wanakupeleka home, and then sasa wanabaki na mali yako. Hey, Germany ina mambo. Watu ni greedy, wako na nyumba, unaona mama yetu alinunuanga nyumba na amezeeka, so wanakupeleka home kama hiyo, unakaanga tu huko, wanakutunza huko, but wao wanakaa nyumbani, wamechukua nyumba yako, wanafanya ni yao. So unapatanga tu mzee ni shosho ako home ametulia, hata watu wengi hakujaangi kumtembelea, watoto wake hakujaangi kumtembelea kwa home, like wakuje wamwangalie, hata msalimie mom nini na nini. Watu wako tu wanajua huko home anatunzwa vizuri, anapatiwa food na gava inamtake care. Sasa upate kijana anatumia drugs, kijana atauza nyumba, auze gari, auze kila kitu, aina sasa abaki maskini juu ya tamaa. Alafu sasa kuna hawa vijana wanaoanga nini, waguka na washosho, hao ndio wako na shida. Unaoa guka ukidhani after ameenda home ama amekufa atakuachia mali. Shosho anaamua kila mali yake yote anaweka kwa uitwangaje, kwa charity. As in mimi nimetengeneza mali, niko na nyumba, kagari, pesa kwa bank, niko na watoi ama sina, ama nimeoa. Na naamua hii mali siachii bibi yangu. Bibi yangu afanye bidii yake, atafutie mali yake. Hii mali ingine yote napeleka kwa Children's home kama in Kenya ama napeleka place fulani. So unapatanga shosho wamekufa, but mali yao yote wapeana into charity like Red Cross. So hizi ma organization kuanga na pesa. Nashangaa hii ni pesa wanatoanga wapi? Kumbe ni shosho aliandika will, akasema akikufa mali yake yote iende kwa Red Cross ama kwa Children's UNHCR, hiyo kitu kama hiyo. So unapatanga unaoa shosho hivyo, lakini mali yake yote ni ndogo. So unaangolea patupu. But uzuri amekusaidia, amekuleta Germany, amekuacha huku, so you can work from there, ukuwe someone in life. Na kunywa hii kitu, sijajua ni nini, ni tamu hivi, iko na guarana na taurine, makojo ya nini, makojo ya ni bull ama ni nini, ikoanga rumors, sijui Red Bull tengeneza na makojo sijui ya nini, oh sijui nini na nini, kitu kama hiyo, but iko fiti, you can try it out. Sasa kuna wengine upeleka wazazi nyumba ya wazee, alafu wanawaacha huko, au watembelei hata, yani ile walikosana wakiwa wadogo. So unapatanga mzee ako home ni kama ana family, but ako na family. Ukimuuliza ni what happened, anakuambia daughter wangu anashanga kuniongelesha 1987 akiwa na miaka 4 ama 3, na ni hivyo tu, wanakuwa na beef mpaka wanakufa. So huku jamani, kuna mambo mingi sana. Mambo ni mengi. Haya, kitu kingine tena, as long as unawork kwa home ya wazee as a young man, unapata tu nani kashoshoka nini kamekupenda kaguka, amekupenda tu, si ile sexual but non sexual, yani amekulike tu juu yani unamwangalianga vizuri, unamtunza vizuri na kila kitu, alafu sasa anaamua mali yake yote atakuachia hivyo tu. As in, umefanya kazi kwa home ya wazee, alafu sasa guka tu anakupenda yeye tu kukulike ile roho safi ile, you are a good man, you do your work well, anataka kuachie kazi, umfanyie kila kitu, unamuosha, unamlisha vizuri, anakasirika tu, anaamka, will anaandika, anasema mali yangu 80% naachia nani? Rogers, ule mwenye anafanya kwa ile home. And then sasa akikufa, will ikisomwa, my friend, uko na pesa. So kuna uzuri wa kufanya kwa home, kuna disadvantages mingi na advantages. Advantages ni mingi, ni mingi, but sasa nitawaambia about disadvantages moja, mbili, tatu. One thing, utakuwa unapanguza mavi kila siku. Mavi lazima upanguze. Hey, my friend, kwa home shosho anahara, anajitapikia, anajikojolea, wewe unampanguza. Ingine ni shosho akikupenda ni hivyo. Kama amejaribia nguo asubuhi, atakaa na nini na uchafu yake yote mpaka wewe mwenye unaingia afternoon shift ukuje umbadilishe. Juu amekupenda, you are a good person, unamtreat vizuri, unacheki. So unapatanga ziko more disadvantages than advantages. And then kuna hao shosho ukujanga home na wako na ma gold, ma silver. So unapatanga workmates wanaenda huko wanawaibia. Yaani shosho tu amelala hivi anaibua nini gold. Juu ako na nini dementia. Dementia ni kama akumbuki vizuri. So unapatanga most Africans wanaibianga. Hata si Africans, foreigners. Germans hawaibi. Lakini foreigners inamaanisha Arabic, kutoka Croatia, Romania, Hungary. Hao watu wote ni foreigners. Germans wenyewe kwanga wazuri. Hao waibiangi hao wazungu hao. But foreigners, hata huwezi acha hapo nini yako, charger yako hapo nini job, hata kuibia. Tamaa. So mambo huku ni mingi. So ukapata chance ya kuja huku kwa home ya wazee, you are good. And then some homes they give Weihnachtsgeld. Weihnachtsgeld ni kama pesa ya Christmas. Pesa mzuri, like you get double salary during December. As in, when you earn like €4,000 at the end of December, every December, unapata like €3,000 juu. So imagine If you're earning 4000, you'll earn like 7000 ama 8000 depending na mdosi wako. So wanapatanga pesa mzuri sana. And then time ya corona they used to get like corona bonus. Wani wanapata tu pesa mzuri, kwanza manurses. Pesa ilikuwa mingi sana. So kuna kazi mzuri huku Germany na kazi mbaya. So kazi ya nursing inakuanga mzuri sana. Ukifanya tu kazi ya nursing and then upelekwe home, you are good. You'll be getting good money. So thanks for watching, thanks for subscribing, thanks for liking the video. Make sure manze mmelike manze jo. Wanatembea kwa jua juu yenyu. Eh? Nimeenda train station sijapata train. So natembea tu mosmos nikiangalia kama train itanipita kwa barabara. Ndio hiyo. But thanks for watching. Make sure you subscribe, you comment. Manze kulike ndio kitu ya maana. Hata hizi zingine achana nazo. Commenting and liking, it makes the video go viral. It reaches more people. Kitu kama hiyo. So I'll see you on the next one. Bye bye.